Mtu mwenye kipaji cha utangazaji na aliyesoma ana kipaji afu kasoma, hauwezi kuwafananisha kwa sababu huyu mtu ashagundua na uwezo fulani, anapata urahisi sana kupata maarifa yanayoendana na uwezo wake. Ndio hicho ambacho mimi wanakisema siku zote kwamba kwenye upande wa elimu, mfumo wa elimu ambao tuko nayo Tanzania ni kwamba jambo la kwanza hatujui mtu ana uwezo gani, tunambandika masomo 9. Atasoma civics, atasoma chemistry, atasoma physics, afu achague kimoja ambacho anakiweza. Mtu anafika form 4 kachanganyikiwa. Niambia chagua art au science. Art ya nini? Science ya nini? Ukiwa science unaweza kuwa doctor. Yaani hakuna msingi ambao unamwambia mtu hapendi. Kuna watu wanasoma science hapendi mpaka leo kwa science. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasoma kitabu akawa yeye ni daktari. Babake ni daktari, kwa akasema mwanangu lazima usome udaktari hapa. Lazima usome udaktari. Ndio akalazimika kusoma udaktari. Kilichotokea ni nini? Akamaliza vyeti vyote mpaka PhD. Na baba daktari wa hapa. Nimeshausomea nashukuru. Mimi ni mtu wa music. Yaani wewe haya madude utapata hela nyingi. Niambia issue so hela. Baba, hela sio hela. Ndio unaweza nikapata milioni 3 milioni ngapi hata kwa wiki. Lakini mimi hicho kitu hakimo. Siko nacho hicho kitu na nitakifanya kwa tabu. Sipendi hata udaktari wenyewe. Nimeenda kupasua watu na nani sitaki, najua ndio lakini sitaki. Mwisho wa siku leo ni mtu mwanamuziki. Baba inamkera ila sasa hivi anafurahi mwanake.